Habari za wakati huu mtazamaji, na karibu sana, ikiwa leo ni siku nzuri ya Jumapili ambayo Mungu ametupa neema, Mungu ametupa kibali, Mungu ametuwezesha tumeweza kuiona. Karibu sana katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kwa siku hii ya leo Jumapili iliyojaa baraka tele za Mwenyezi Mungu. Naamini umeamka salama kabisa, naamini ya kwamba unaendelea kumtukuza Mungu, naamini ya kwamba unaendelea kumuinua Mungu popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mungu akubariki sana kwa kuichagua Star TV kuwa kituo chako bora cha matangazo, lakini Mungu akubariki sana kwa ambaye unatufuatilia hivi sasa kupitia kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kwa asubuhi hii ya leo. Mtazamaji, nitakuwa na wageni kwa siku hii ya leo ambao tutakuwa tunajadili masuala mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na kazi ya kuhubiri Injili kupitia njia ya uimbaji. Nitakuwa na wanakwaya hapa kwa siku hii ya leo, kwa hiyo usiondoke, utajua ni kina nani wanatokea wapi na wamekuja kufanya nini hasa. Naitwa Grace Mbise. Kabla sijawaleta kuweza kuwafahamu zaidi, basi nimkaribishe mama uweze kufungua kipindi hiki kwa maombi.
Asante. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, Baba uketie mahali palipoinuka, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako ya ajabu. Tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umetupa tena kibali na nafasi machoni pako kuweza kufika salama katika asubuhi ya leo. Lakini pia tunakushukuru kwa kutusaidia na kutupa kibali cha kuingia katika studio kwa ajili ya kazi hii iliyotuleta mahali hapa. Baba, tunaomba uwepo wako katikati yetu. Utubariki Bwana katika mambo yote yanayokwenda kufanyika mahali hapa. Utuwezeshe Bwana wa majeshi, maana bila wewe hatuwezi chochote. Tunakuhitaji Bwana, usimame pamoja nasi, uwe katikati ya kipindi hiki Bwana, tangu tunapoanza mpaka tunapomaliza. Tuanze na wewe na tumalize na wewe. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Amina. Haya mtazamaji, tupo na kwaya ya Amani kutoka kanisa la FPCT Nyakato ambao leo tutakuwa nao, watatueleza mambo mazuri kabisa ambao wameyafanya kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na hii ni kwaya kongwe kabisa, inaweza ikawa na umri wa mtu na mjukuu ama umri wa mtu na mjukuu, kwa sababu mtu aliyezaliwa miaka hiyo anaweza akawa kama alioa mapema, aliolewa mapema, ana mtoto, na yule mtoto pengine kwa dunia sasa hivi ana mtoto, kwa amepata na mjukuu. Kwa kwaya hii tunaweza kusema ina umri wa mtu na mjukuu wake. Nipo na Meridi, nipo na Beatrice ambao kuna mwenyekiti hapa na katibu, lakini nianze na katibu. Hebu utufahamishe majina yako kwa ufasaha kabisa, afu tutakuja kwa mwenyekiti.
Ya, asante ndugu mtangazaji. Nafikiri mimi napenda kujitambulisha kwa majina yangu. Ninaitwa Meredi Anthony, ni katibu wa kwaya ya Amani FPCT Nyakato.
Asante sana. Karibu mama.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Beatrice Richard, ni mwenyekiti wa Amani Kwaya FPCT Nyakato.
Haya, tuko na hao hapo, tuna Beatrice, tuna Meridi ambao tutakuwa nao kwa siku hii leo, lakini kabla ya yote basi tuweze kuifahamu kwaya ya Amani FPCT Nyakato ni kwaya ya aina gani, iko wapi, inafanya nini, alafu tutajua mengine zaidi. Katibu, tunafanya kidogo tunapozungumzia kwaya ya Amani FPCT Nyakato, ni kwaya ambayo ilianza lini na imefanya vitu gani hasa?
Ya, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Nafikiri nadhani kwaya ya FPCT Nyakato kwanza kabisa ni kwaya inayomtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Lakini pia ni kwaya ambayo imeanzishwa mwaka 1986 na ni kwaya mpaka sasa hivi inamtumikia Mungu, iliyoanza na waimbaji wachache takriban waimbaji 10, waimbaji 15, tunaendelea mpaka sasa hivi. Hapa tulipo tuna waimbaji ambao takriban ya waimbaji 51 ambao ni waimbaji hai wanaohudhuria mazoezi, wanaoimba na waliopo.
Haya, hayo ni kwaya ya FPCT Nyakato, tujue wamefanya nini mpaka sasa hivi. Labda tukija sasa, mna nyimbo ngapi ambazo mmezitoa au album ngapi ambazo mpaka sasa hivi mmezitoa na zimefikia hatua gani?
Asante. Nafikiri mpaka sasa hivi tuna album za audio ni album 5.
Ambayo katika albamu 5 hizo tumefanikiwa kufanya shooting video albamu 4.
Haya, na kwenye hizo albamu 4 sasa ambazo mmezishoot kwa njia ya video, hebu tuweze kufahamu, umesema mna albamu 4 kwa njia ya video, mna albamu 5 kwa njia ya audio. Hebu tuweze kuzifahamu ni ipi na ipi hasa, katibu?
Nikiongelea kuhusu albamu ya audio, tuna albamu 5. Ya kwanza inaitwa Jemedari, ya pili inaitwa Dunia Karatasi, ya tatu inaitwa Chini ya Mletemu, ya nne inaitwa Sanduku la Agano, ya tano ndio hii ambayo tulionao sasa hivi inaitwa Ondoka Uangaze.
Mama Beatrice, hebu tuambie wewe ulijiunga na kwaya hii lini hasa na vitu gani ambavyo unajivunia?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nimejiunga na kwaya hii ya Amani mwaka 2007, na kwa kweli najivunia tu kwamba tumefanya mambo mazuri tangu nilipojiunga, kama alivyozungumza katibu kwamba mimi nimekuta wakiwa wana hiyo albamu ya Jemedari, lakini tangu nilivyojiunga ndo tukaanza kuandaa hiyo ya Dunia Karatasi, tukaja kwenye sanduku, kwenye Mretemu. Baada ya hapo tumekuja Sanduku la Agano, na sasa tunakuja na hii Ondoka Uangaze. Kwa hiyo najivunia kwamba tunapiga hatua, sio haba. Umekuta wana audio ya kwanza haikufanywa video ile. Kwa hiyo audio ya pili ya Dunia Karatasi na mimi nilikuwa tayari nimejiunga na tulifanya video pamoja. Kwa hiyo najivuna kwamba tumepiga hatua sio haba kufikia albamu ya 5 kwa audio na video ya 4. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, tunajivunia hilo.
Wewe ni mwenyekiti kwenye kwaya, hebu tuambie kwanza ulianza kuwa mwenyekiti lini na vitu gani kama mwenyekiti umevifanya?
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu kwamba amenipa neema katika umri huu kuwa mwenyekiti kuanzia mwaka 2021. Nimeanza mwaka 2021, sasa hivi huu ni mwaka wangu wa 4. Katika mambo tu ambayo nimeyafanya ni mengi tu, Mungu ametuwezesha kufanya mengi. Na tangu nimeanza mimi tumefanya mambo mengi, ziara za hapa na pale, mialiko, lakini pia tulianza maandalizi ya hii audio ya Ondoka Uangaze, tukakamilisha masuala ya audio, Mungu akatusaidia tukaitambulisha audio, na baada ya hapo tukaanza michakato ya kuifanyia video mpaka tumemaliza sasa, na tunaendelea na maandalizi ya kuizindua sasa.
Asante sana. Katibu, kuna changamoto ama kuna hali iliyopo kwa sasa, kwaya hazipati nafasi kubwa sana kwenye mialiko kama zilivyo waimbaji binafsi, bendi. Nyie hiki ili kwenu likoje?
Ili kwetu ni kweli kabisa kama alivyosema mtangazaji, ni kwamba kwaya mara nyingi hazipati mialiko kama ilivyo waimbaji binafsi, na nadhani watu walio wengi wanaogopa gharama za kuhudumia kwaya, kwa sababu unaponialika mimi kama mwimbaji wa nyimbo za kwangu binafsi, ninaenda mimi kama mimi, sawa. Lakini unapoalika kwaya lazima ujipange, uandae mahali pa kuwafikisha, uandae chakula, kwa sababu kwa mfano nimekuambia tuko waimbaji 50, umetualika kwenda kwenye mkutano labda ni mbali au hata kama ni karibu, inatakiwa upate huduma za kuwahudumia wale watu. Hasa nadhani watu wengi wanaogopa kitu cha namna hiyo, lakini kwaya kwenye mikutano ni muhimu sana kuwepo, kwa sababu kwa mfano niseme sisi, cha kwanza kabisa tunapenda sana kufanya injili kwa njia ya uimbaji. Tunapenda kufanya mikutano mjini, vijijini, pote tunahitaji. Na sisi lengo letu kubwa ni kubezi na vijijini, kufanya mikutano vijijini, kufanya injili vijijini. Mijini tunafanya, lakini tunafanya mijini, tumekosa wapi? Vijijini. Sisi tulishajiwekea hilo kwamba hata kama ni kijiji cha wapi kimetoa kwenda mkutanoni, hata kama tukifika tukalala chini, lakini sisi tunachokiangalia ni kueneza injili, watu waokoke.
Kuna albamu inaitwa Dunia Karatasi.
Ndio.
Hebu tuambie kwa nini Dunia Karatasi, katibu? Kwa nini mliamua kuita hiyo albamu hivyo?
Tuliamua kuita hivyo Dunia Karatasi kwa sababu siku ya mwisho dunia itakunjwa kama karatasi na kutupiwa kwenye jehanamu. Kwa hiyo tuliamua kuimba ujumbe huo ili watu wajue kwamba ipo siku dunia hii itakunjwa kama karatasi.
Haya mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Amka Tumsifu Mungu kwa siku hii ya leo. Natamani mwongoza matangazo wangu uweze kunipatia wimbo huo wa Dunia Karatasi wakati tunaendelea kumeza mate, turudi kwa awamu nyingine. Tafadhali kama tunaweza kupata wimbo huu wa Dunia Karatasi tuweze kutazama na kusikia wakati huo tunaendelea kujua mengi kuhusiana na kwaya hii ya Amani FPCT Nyakato ambao wako katika maandalizi ya kuzindua albamu yao ya 4 kwa njia ya video ambayo inasema Ondoka Uangaze. Sema Ondoka Uangaze, nikamuuliza kwa nini Ondoka Uangaze na sio Inuka Uangaze. Kwa hiyo wakati unaendelea kututafutia wimbo huo, basi tutashukuru sana na tutarejea pia kwa ajili ya kuendelea na mazungumzo yetu katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kwa Jumapili ya leo ambayo imejaa baraka tele na nguvu za Mungu.
Wewe ni nani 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 Yesu akukusahau kwa matendo unayoyafanya Mungu unatupa mwanga. Wewe ni nani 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 Mungu wangu wakukusahau Baba, kwa matendo unayoyafanya Mungu unatupa mwanga, unaleta mafanikio kwa kila mmoja. Hey.
Amani haipo baba. Ukienda Burundi, amani haipo baba. Hata bara la Asia, amani haipo.
Hiyo wewe ambaye unakaa kwenye hii dunia unatakiwa ujihadhari, itakapochomwa moto na wewe usije ukachomewa humo ndani. Uwe kama ukijihadhari utakuwa basi umeshanyakuliwa, utakuwa kwenye nafasi nyingine unaiangalia inavyochomwa moto. Kwa nini mliamua kutunga wimbo huu, Mama Beatrice?
Wimbo huo ulitungwa nafikiri ni kutokana tu na hali ya dunia sasa hivi ilivyo. Yaani watu wamepotelea yani dhambini. Kuna watu yani wanaona duniani ni kama wamefika. Yaani hawawazi kwamba mbele kuna nini, hawajui kwamba Mungu yupo. Yaani wanaridhika tu na mambo ya dunia na kuona kwamba yani hapa wamefika. Kwa hiyo wimbo huu ulitungwa kwa ajili ya kuonyesha watu kwamba hii dunia ina mwisho. Kwa hiyo tusimalize akili zetu, yani maisha yetu yote tukajua kwamba hapa ndio tumefika. Tuna safari hapa, ni njiani tunapita, tunaelekea kwa Baba mbinguni. Kwa hiyo tusikae tukabweteka tukajua kwamba tumefika. Duniani ni mahali pa kupita tu, na endapo mtu atakuwa hajajipanga vizuri kwa ajili ya kumtafuta Mungu, basi ni hatari ya kwamba dunia hii inapochomwa kama ulivyosema ikaenda na wengi. Na ndio maana tukatunga wimbo ili watu waangalie, kumbe kweli siku ya mwisho kutakuwa na mambo haya, basi inaweza kasaidia hata watu kuona kwamba acha niepuke haya mambo ili isije kanikuta hii, kwa sababu kweli watu wengi wameendekeza sana mambo ya dunia. Kwa hiyo tunajaribu kuhubiri hivyo ili watu wajaribu kuacha na kumgeukia Mungu.
Asante. Hii ni albamu ya ngapi katika albamu zile ambazo mmezitoa?
Hii Dunia Karatasi ni kwa video ni albamu ya kwanza kabisa, lakini kwa audio ni albamu ya pili. Ndio.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kwa siku hii ya leo, na sasa tuelekee katika tukio lenyewe ambalo wanatamani kulifanya kwaya ya Amani FPCT Nyakato, ambalo watalifanya hivi karibuni, ni uzinduzi wa albamu yao ya 4 kwa njia ya video, lakini ni albamu ya 5 katika albamu zile ambazo wamezitoa. Tumeambia kwamba albamu ya kwanza walitoa tu kwa njia ya audio, hawajaifanyia shooting, lakini albamu ya pili ndo walianza na hii ya Dunia ni Karatasi, alafu wakaendelea na nyingine na nyingine na nyingine.
Karatasi.
Sasa ya 4 sasa, kwa upande wa video ambayo ni ya 5 kwa upande wa albamu zote ambazo wamezitoa, ndio hii ambayo wanaenda kuifanyia uzinduzi hivi karibuni, ambayo tumeambiwa inaenda kwa jina la Ondoka Uangaze. Nilisema nitakuja kuuliza kwa nini Ondoka Uangaze na sio Inuka Uangaze? Maana pale kwenye Biblia imeandikwa inuka uangaze, nuru yako imekuzukia, utukufu wa Bwana umekujia. Nataka katibu nijibu hilo swali.
Mimi nafikiri tuliandika ujumbe huo kwamba ondoka uangaze kulingana na hali halisi ilivyo. Kwa hiyo hatukuwa na kufikiria kwamba tuweke neno inuka uangaze. Kwa hiyo ondoka uangaze ni kweli pia ina maana nzuri.
Kwamba tayari ulishainuka, sasa utakuwa upige hatua, ndio mlichokuwa mnamaanisha.
Mimi mtangazaji, labda ningeongezea tu hapo. Mimi nafikiri haina tofauti sana. Yaani inuka halafu ondoka ukaangaze. Yaani ninaona ni vitu ambavyo vinaendana tu. Kwanza unainuka halafu unaondoka unaanza kuangazia watu wengine.
Kwa ni hatua ya pili baada ya kuinuka, kwamba sasa ukiinuka what next?
Ehe. Ehe. Unaondoka sasa.
Ukishainuka unafanya nini?
Unaenda sasa Ehe. Kwa hiyo nafikiri vitu vinaendana tu.
Asante. Albamu hii pengine mwenyekiti imebeba nyimbo ngapi na mnatarajia kuizindua lini?
Hii albamu ya Ondoka Uangaze ina nyimbo zipatazo 10, na kama Mungu akitusaidia kwa neema ya Mungu tunatarajia kuizindua mwezi wa 9. Mwezi wa 9 hapo mwishoni mwishoni.
Wakati wa uzinduzi wa album ama watu wanapofanya matukio haya ambayo ni ya kuhubiri Injili na matukio mengine, kuna vitu huwa vinaambatana na hivyo. Kabla ya album labda pengine kuna vitu vya kijamii mmepanga kuvifanya Kama kuiambia jamii, kuiandaa kwamba hata kufanya kwa vitendo hiyo ondoka uangaze sasa kabla kuzindua. Kuna vitu vyovyote vya kijamii ambavyo mmepanga kuvifanya kwa jamii inayowazunguka, kwa kanisa na mambo mengine?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Nafikiri tulipanga hivyo, tulikaa tukaona kwamba tuna sababu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo yako mambo ambayo tumejadili ambayo tutayafanya kama Mungu akitusaidia, akitutia nguvu na kutuwezesha kadri tulivyopanga. Kuna mambo ambayo tumeyapanga kuyafanya ile wiki ile uzinduzi mwisho Jumapili, yani mwanzo wa wiki ile tutakuwa na mambo fulani ya kijamii ambayo tutayafanya, lakini bado ni mapema sana kuyaelezea kwa sababu bado tunaendelea kuyafanyia uchambuzi mzuri.
Asante sana. Labda pale ambapo kwaya inaalikwa, kabla sijauliza hilo swali, unajua kwenye makanisa kuna kwaya ambayo ni kwaya tegemezi, yaani ndio inakuwa kama kwaya inaitwa kwaya ya kanisa, lakini labda ina jina lingine, ndio kwaya tegemezi kwenye kanisa, kwamba watu wengi ikiondoka ile unakuta watu wamealikwa sehemu wanaumia. Kuna kwaya ndogo ndogo, mfano sijui kwa FPCT wanahitaji sijui idara ya vijana ile, na kuna kwaya ya vijana labda iko pale, sorry, kuna kwaya ya vijana iko labda pale kanisani, kuna kwaya labda ya wanawake UWT mnawaita UWT kule kwa vijana sijui, alafu kuna kwaya labda ya wababa iko pale, alafu kuna kwaya nyingine sijui, kuna kwaya ya watoto sijui, kuna kwaya ya chipkizi, kuna kwaya nyingine nyingi nyingi, kuna watu tu, kuna wakamoya hii ya kwenu ya amani, na sisi kuna kwaya yetu ya umoja.
UWD. Ndio.
Nyie kwaya yenu sasa ambayo ni amani ni ndo kwaya ambayo tunaweza kusema ndo kwaya ya kanisa, ama kuna kwaya nyingine ambazo kuna kwaya nyingine kuu sasa pale, katibu?
Ya, mimi nafikiri ndugu mtangazaji, kwaya yetu ya Amani pale ndio kwaya kuu. Ndio kwaya kuu, ndio iliyoanzishwa mwanzoni kabisa na kwaya zingine zilifuata. Kwa hiyo kwaya yetu ya Amani ndio kwaya kuu ya pale kanisani.
Pale ambapo mnaalikwa sasa sehemu mnatoka kabisa nje ya kanisa, mazingira yanakuwaje pale kanisani?
Mazingira yanakuwa vizuri kwa sababu pia hata ile kwaya ya pili ambayo ilianzishwa baada ya sisi ni kwaya pia ina uwezo, ni kwaya kubwa. Kwa hiyo hata kama tukiondoka pale kanisani hakuna shida, hakuna chochote kinaweza kikapungua. Kwa hiyo ni kwaya ambazo zimekaa, zimejipanga, zimejidhatiti kwamba kwaya moja ikiondoka nyingine inabaki na inakava bila shida.
Nashika nafasi. Kweli kweli.
Labda mshie kualikwa alafu mchungaji akaona mimi sitamani safari hii mtoke. Shie kutokea hivyo?
Ya, hizo mara nyingi huwa zinatokea.
Mara nyingi tu.
Mara nyingi huwa zinatokea. Tunaweza tukapata mwaliko sehemu, lakini mchungaji kama hajaruhusu hataki tutoke, hatuendi kwa sababu sisi ni kwaya ya kanisa ambayo misingi yote ni kanisani.
Tunakubali, tunatii.
Na pia viongozi wa kanisa wakasema msiondoke, kuna jambo linatakiwa kufanyika Jumapili hiyo. Kwa hiyo hatuwezi tukaondoka, na tunatii na tunaheshimu kwa sababu sisi tuko chini ya kanisa.
Ndio.
Mnajisikiaje lakini? Unajua kuna kutii, lakini kuna watu walikuwa tayari washasuka na nywele wa mama, watu washajiandaa.
Nafikiri ndugu mtangazaji, swala kujisikia, hatuwezi kuacha kujisikia vibaya, lakini lazima tujisikie vizuri kwa sababu tunapokuwa tumealikwa, sisi hatualikwi kwa kushtukizwa, tunaalikwa kwa muda kidogo. Kwa hiyo tunapokuwa tumepeleka taarifa kanisani kwamba tumealikwa, na muda huo huo mchungaji akaona kwamba wiki hiyo kutakuwa na jambo lingine, akatuambia mapema, hakuna shida. Maana unapokuwa umesitishwa, umeshajiandaa, umeshasuka, ina maana huko ni kusitishwa kwa ghafla. Sasa hilo nafikiri huwa halifanyiki, lakini pia hata kama likifanyika, likionekana limefanyika namna hiyo, lazima tuangalie uzito wa lile jambo lililosababisha tusiende kule.
Ni kweli.
Uinukaji wa watu ambao sasa hivi tunasema ni vikundi ama ni waimbaji binafsi kwenye makanisa yetu, je, unaona wanaathiri vipi uimbaji wa kwaya, sio kwenye makanisa tu, lakini hata kwenye soko la muziki wa Injili?
Mimi nafikiri ndugu mtangazaji, uimbaji wa vikundi unaoinuka kwa upande wetu sisi hauwezi kutuathiri kwa sababu Sisi ni watu ambao tumesimama, kwa sababu hata kama mtu akitoka kwenye kwaya akafanya kitu cha kwake, pia tunambariki. Anaweza akaja kutuambia jamani, mimi nahitaji kufanya hiki na hiki na hiki, tunambariki na tunamsupport. Lakini pia kuna namna ya kuweza kuongea naye, kuwekea kwamba bana, wewe fanya hivi, lakini kwenye kwaya lazima utaendelea kufanyaje kuhudumu. Lakini baadaye akiona kwamba kwenye kwaya ni mzigo na huku pia tunampa go ahead, hakuna shida.
Na pengine kwenye kwaya yenu kuna watu kama hao ambao wamewahi kutokea?
Ya, sisi kwenye kwaya yetu bado haijatokea. Ya, haijatokea.
Kwa mnajipanga lesi kama itatokea basi ni kitu gani ambacho mnaweza mkakifanya?
Ya.
Madam Beatrice, wewe ni mama napokuangalia hapa kabisa, na mama na ni bibi.
Ndio. Bibi kabisa.
Hayo ni maoni yangu lakini.
Ndio iko hivyo. Hujakosea.
Nini ambacho kimekuvutia wewe kuimba kwaya?
Kilichonivutia kuimba kwaya, mimi sijaanza kuimba kwaya nikiwa na umri huu. Nimeanza kuimba kwaya bado ni binti kabisa, ambao yani niseme nina zao moja tu. Yani nimeanza kuimba bado ni binti kabisa. Kwa hiyo ni wito. Mpaka kufikia umri huu bado unaendelea, kwa kweli ni wito. Kilichonivutia mimi ni huduma tu ambayo Mungu aliweka ndani yangu. Nikasikia tu kupenda huduma ya uimbaji. Na ndio maana ninaendelea mpaka leo, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani yangu.
Na ukiongelea Mama Beatrice kwenye kwaya, bila shaka sijaifuatilia, lakini kutakuwa kuna vijana, vijana wadogo wadogo. Na vijana wa sasa hivi bwana, kuna staili za kucheza ambazo sasa zinaweza kaa ni za kuruka sana, za kuchangamka sana. Hebu tuambie sasa wewe unafanyeje kuweza kucope na hawa vijana ambao tunapenda kurukaruka sana na staili zetu za kucheza?
Ndio.
Kama kuna hii niliyoiona ya Dunia Karatasi ni ya sio ya sasa hivi, lakini inaonekana vijana wakati ule ndio walikuwa wanaanza na wenyewe kuchangamka kwenye mambo ya kurukaruka. Sasa inakuwaje?
Sawa. Asante. Mimi nafikiri ndugu mtangazaji, vijana hatuwezi kujilinganisha nao, wao bado wana nguvu. Lakini na sisi kwa nafasi yetu pia tunafanya kadri Mungu anavyotutia nguvu. Sisi hatuwezi kuiga yale ya vijana wanaofanya, lakini tutafanya kwa kadri yani ya nguvu tulizonazo na kwa kadri ya uwezo tulionao. Na wakati mwingine huwa tuna labda kuna staili tofauti, wale vijana wanaweza kuwa labda na staili zao na sisi wengine tukawa na staili zetu, lakini wimbo ule ule tunaendelea tu, au tunakaa nyuma vile vile tunaenda tunafuata hivyo hivyo tu.
Au nasi tunakaa mstari wa nyuma. Unajua kuna
Kwa kuwa bado huduma imo, basi na sisi tunaendelea tu hivyo.
Kwa kuna
Kama hatuwezi kwenda sawa na wale vijana na wale mabinti, sisi tunaenda kama wa mama, kama wabibi, na sisi nyuma yao tunawaangalia vijana wetu pale mbele wanapendezesha mambo, basi na sisi tunabarikiwa huko nyuma.
wazee, wabibi na wababu. Mungu awabariki sana.
Amina.
Lolote lililonalo katibu, wakati ndo tunaelekea ukingoni kuhusiana na tukio ambalo mnatarajia kulifanya, lakini pia kuhusiana na kwaya yenu, nini ambacho unaweza ukatuambia lolote kwa wakati huu?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, tunatarajia kufanya tukio hilo la uzinduzi wa albamu yetu ya 4 kwa upande wa video ambayo ni Ondoka Uangaze, na tunatarajia kufanya huo uzinduzi. Kiukweli tunaomba Mungu atusaidie ili tuweze kufanikisha kwa hilo. Na sio hivyo tu, napenda pia kutoa wito kwa ndugu mtazamaji na msikilizaji anatusikiliza mahali hapa kwamba aendelee kutufuatilia katika uzinduzi wetu tunaenda kufanya. Tunatamani kufanya vizuri, tunatamani kupata fedha, tunatamani kufanya vitu vikubwa katika uzinduzi huo ili kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele. Na malengo yetu sisi si kwa ajili ya kuweka mifukoni fedha, ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tunapata fedha kwa ajili ya kumtumikia Mungu wala si vinginevyo. Kwa hiyo tunaomba Mungu atusaidie katika uzinduzi wetu tunategemea kufanya mwezi wa 9 ili uweze kufanikiwa na kufaulu. Na katika mambo uliyouliza ya kijamii, tunategemea kufanya hivyo endapo Mungu akitushika mkono na kutuongoza. Tunategemea kufanya hivyo, kwenda mahali mahali, kutembelea huku na kule na kuona watu kwa ajili ya mambo mengi tu ya kuwatia moyo na kuwafariji katika hali ngumu walizonazo.
Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kushirikiana nami katika kipindi hiki kwa siku hii ya leo.
Amina.
Amina.
Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa Jumapili ya baraka, kwa Jumapili ya nguvu, kwa Amka Tumsifu Mungu asubuhi hii ya leo. Naamini ya kwamba umebarikiwa sana na kwaya hii, lakini pia Ninaamini ya kwamba una kitu cha kujifunza kupitia kwa kwaya hii, lakini kabla sijakuaga, tafadhali nimwambie tu mwenyekiti hapa kama kuna mtu anataka kuwafuatilia ama kuwatafuta, atuweze kututajia namba kwa haraka haraka, ambao ni namba ya mawasiliano kwa ajili ya kikundi, alafu nitakuja kukuambia kitu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama watu wanahitaji labda kutualika, kutukaribisha kwenye mikutano sehemu mbalimbali, kama alivyosema katibu, sisi tunahudumia kila mahali, hatuchagui. Kwa hiyo kama mtu anahitaji kutualika, namba zetu ni mimi mwenyekiti, namba ni 0747 85 00 54. Hiyo ni namba yangu mimi kama mwenyekiti. Kama unahitaji kualika kwaya, basi ni vizuri ukatumia namba hiyo na unaweza ukatupata kwa urahisi.
Ubarikiwe sana katibu, nikupe sekunde 15 uweze kutufungia kipindi chetu.
Ya, asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Umekuwa pamoja na sisi katika kipindi hiki. Mungu, sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Na wala si kwa ajili ya kujionyesha, lakini bali ni kwa ajili ya kutangaza ukuu wako Mungu. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu utatuongoza. Tunaweka redio hii mikononi mwako. Tunaweka watangazaji wote mikononi mwako. Zidi kuwabariki na kuwapa hekima na maarifa ya kutumikia wewe kwa njia hii. Mungu, asante kwa sababu tukwenda kutubariki na kutuongoza sisi sote, na tunaondoka mahali hapa, tunaomba tutangulie na tuongoze. Asante kwa yote, ni katika jina la Yesu hai. Amen.
Amen.
Amina, mbarikiwe sana na karibu tena kwa wakati mwingine mtazamaji, hatuna la ziada.
Amen. Asante. Tunashukuru.
Ubarikiwe sana kwa kuendelea kutufuatilia, na nikuache tu uendelee kufuatilia kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Mimi ninakwambia kwa heri, lakini dakika chache zijazo Jacqueline atakuwa hapa. Kwa hapa mimi nikwambie kwa heri, Mungu akubariki sana. Tukutane tena wakati mwingine, ukumbuke kwenda kanisani.
Yeah.
Amina.
Amina.
Amen.